So yesterday, majana jana hivi, Official Shade nilikuwepo hapa na nikakupa story ya mkali kutoka Nigeria, Burna Boy the African Giant, ambaye ametrend sana duniani na amekuwa ni mmoja wa mastaa ambao wanahusisha na issue za P Diddy all the way from United States of America. So yesterday nilijaribu kuelezea kuhusiana na jamaa ambaye alikuwa akishare video ambayo alikuwa akielezea kwamba Burna Boy huenda alihusika kwenye mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja na P Diddy na ambayo ilipelekea yeye kupata hiyo Grammy. So kwa kuficha maudhui na kuhifadhi maudhui, wewe utafuatilia zaidi. Of course zipo video nyingi ambazo jamaa alikuwa anaelezea anaelezea anaelezea. Kwa mfano kuna clip inamuonyesha jamaa akiexplain kwamba je, anamuuliza, ana act kama anamuuliza Burna Boy, as I told you kwamba jamaa ni content creator, anauliza kwamba je, Burna Boy, mpaka unachukua tuzo ya Grammy, uliangushiwa mafuta, matone ya mafuta mangapi? So kitu kama hizo hapo kilionyesha kwamba anamwataki moja kwa moja Burna Boy. So hiyo sio story kubwa sana kwa sababu imekuwa ikitrend muda mrefu na wote mnaifahamu. Story kubwa ni kwamba jamaa amedisappear. Yaani jamaa haeleweki ambako yupo, na watu wengi wamekuwa wakisuspect kwamba either ni polisi ambao wamemchukua au ni Burna Boy mwenyewe. Na of course watu wamekuwa wakimhusisha Burna Boy kutokana na reaction ambazo amekuwa akizichukua kwa mashabiki zake. Burna Boy amekuwa bana hawavungii kabisa kabisa mashabiki zake. So kama kuna kitu anaona hakipo sawa anakuambia direct. So kama jana nilikutolea mfano wa issue ile ya Twitter na nini. Of course moja ya kitu ambacho kimetrend sana nchini Nigeria ni mama yake na jamaa. Sasa huyu content creator aliweza kutu voice note yake ikimuonyesha kwamba akilalamika, akiomba bana wa Nigeria aweze kumsaidia kwamba au amuombe Burna Boy aweze kumwachia mtoto wake, na kwenye hiyo clip imemuonyesha sasa mama akiomba sasa msamaha kwamba yeye ana mtoto mmoja, mtoto mwenyewe ni wa pekee, ana mtoto mwingine, so it means kwamba ni mtoto ambaye anamtegemea, ni mtoto ambaye anamhitaji, so anahitaji mtoto asidisappear, mtoto asije akafariki au akapata shida yote. So anamuomba sasa Burna Boy aweze kumsamehe mtoto wake na aweze kumrudisha.
Everyone, good day, Nigerians. My name is Miss Queen. I am Darlington's mother. I just get information that my son is missing. Speed Darlington is missing. His gate man called my family and notified my family that there's a video Darlington made and put on internet about Burna Boy. So he notified my family that Burna Boy came with his team and they picked Darlington up from his house. Please, please. Darlington is my only son. Darlington is one and only son I have. I am begging my fellow Nigerians, please, everyone should help me to beg Burna Boy. Burna Boy, please. My name is Miss Queen. Burna Boy, I'm begging you. My knees on the ground. Please, I am begging you, Burna Boy. Come.
So ameomba wa Nigeria wasubiri hivyo. Na of course wa Nigeria wamekuwa na umoja, umoja, umoja. They are very serious. Tunakumbuka wote kwenye issue ya Mohbad, tunaona wa Nigeria wameshikamana kwa kiasi kikubwa wakifight kwa ajili ya haki ya Mohbad ambaye alifariki, na of course kuko na skendo kibao ambazo zinadai labda kitu gani ambacho kiliweza kumkumba Mohbad mpaka kupelekea kifo chake. So wa Nigeria wamekuwa wana hiyo taratibu ya kujali wasanii wao, ya kukea, ya kuwa protect na ni so sijajua sasa kwa huyu content creator na issue yake na Burna Boy, je, atakuwa protected by the mass, kwamba wa Nigeria watamlinda na vipi na vipi, kwa sababu kama nilivyokuelezea kwamba mama yake ameomba wamsaidie kumwomba mwanae. So wewe niambie hapo kwenye comment section, je, ni kweli unahisi Burna Boy ana uwezo wa kwenda kuchukua maamuzi ya kumteka jamaa? Na of course kama ni kweli amemteka, unahisi ni maamuzi sahihi kwa Burna Boy? Na je, hii skendo ya kuteka watu na nini inaleta picha gani kwa Burna Boy? Na of course wote tunajua Burna Boy ni moja kati ya artist ambao wamekuwa wakifanya vizuri worldwide na wanatokea Afrika, wamejaza viwanja vingi, so ni wasanii ambao sisi kama Waafrika tunajivunia. So inaleta picha gani kwake yeye Burna Boy kwenye mziki wake? So mimi ni Official Shady all the way from Line Plus Media, moja kati ya eneo ambalo tunakupa ma news Tunakupa ma entertainment, tunakupa mabenki bao, lakini pia usahau ma knowledge yako hapa. Of course tunakupa ma education manini. Uweze ukastay tu nyumbani, ukastay tu na simu yako, alafu ukayafungua Line Plus Media, alafu usipate elimu yoyote au usipate faida yoyote. So mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yake kwamba Line Plus Media ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata mavitu ya tofauti tofauti. So make sure una comment, make sure una subscribe, make sure una share this video for the more people, na unabonyeza bell notification so as tukiupload video unakuwa wa kwanza kuupload. Mimi ni Official Shedy, see you at the top.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.